Mimi ni mwenyekiti wa usalama barabarani wa mkoa wa Tanga. Kwa kweli tunashukuru sana katika bidii tuliyoifanya, mimi pamoja na kamati yangu tumeweza kununua hili gari ili lisaidie usalama barabarani mkoa wa Tanga, kwa sababu bado tuna hali ngumu sana ya magari hapa Tanga. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu atujalie tumeshapata hii gari, na lengo letu tuendelee. At least kila mwaka tuwe tunapata gari moja la kuisaidia usalama barabarani.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuishukuru sana Kamati ya Usalama Barabarani mkoa wa Tanga kwa kujitoa kwa hali na mali, na hatima yake tumefanikiwa kupata hili gari. Hili gari ni muhimu sana. Kama unavyojua Tanga tuna highway kubwa sana kuanzia pale Manga mpaka ule mpaka ambao tunapishana na Kilimanjaro. Na changamoto pia za maroli ni nyingi sana. Kwa hiyo tuna uhitaji wa magari ni mkubwa kwa ajili ya highway patrol. Tukiongeza highway patrol ina maana tunaongeza usalama barabarani. Kwa hiyo hii nitoe wito kwa wadau wote wa usalama barabarani, kama alivyosema mwenyekiti, kila Mtanzania ni mdau wa usalama barabarani. Waone umuhimu wa kuchangia, kutoa mawazo, lakini kushiriki kwa kufuata sheria bila shuruti za usalama barabarani ili wananchi wetu wawe salama. Nawapongeza sana kamati ya usalama barabarani na nawashukuru, na naamini kwa pamoja tukiendelea kushirikiana tutaendelea kupata magari kila mwaka au hata magari mawili kwa mwaka ili kitengo chetu cha usalama barabarani kitukiuishe zaidi.
Mimi kama mjumbe, sisi kama mjumbe kutoka TANROADS tunasema kwamba usalama barabarani ni muhimu kwa watumiaji wa barabara pamoja na vyombo kwa ujumla. Hivyo jukumu la kuhakikisha kwamba usalama huu unalindwa ni letu sote, la wananchi pamoja na taasisi zinginezo. Kwa hivyo watu kwa pamoja tushirikiane tuweze kuyafanya haya kwa malengo ya kuhakikisha kwamba usalama unapatikana wa kutosha katika utumiaji wa barabara zetu. Tunashukuru pia kwa juhudi za Jeshi la Polisi, afande RPC hapa na timu yake. Tunashirikiana sisi pia nao kwa upande wa barabarani kutuambia wapi kuna vikwazo ili tuweze kuvitatua vile ambavyo ni changamoto za barabara kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba watumiaji hawapati changamoto zozote. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mungu azidi kusaidia kwenye hili.
Kwa upande wangu nashukuru kwa kamati ambavyo watu pia wamejitoa kwa hali na mali kuhakikisha wameona umuhimu wa swala hili na wamejitoa mpaka kufanikisha kupata chombo kama hiki ambacho kinasaidia katika kufanya doria na kuhakikisha usalama barabarani unazingatiwa. Na kama walivyosema wengine waliopita kwamba ni jukumu la kila raia, kila mtu ni mdau wa usalama barabarani. Kwa hiyo tujitahidi tuzingatie pia sheria za usalama barabarani, kwa sababu ukikiuka na maana tayari umeshaingia kwenye mkono wa sheria na unakuwa ni mkosa. Kwa hiyo kila mtu awe makini kuhakikisha usalama barabarani unazingatia kwa kufuata sheria za nchi.